Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa vipindi hivi, tunakukaribisha katika jina la Yesu Kristo kwenye kipindi hiki mahali tunapojifunza neno la Mungu tukiongozwa kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia ambayo ndiyo lesoni tena moyo wa kanisa. Tumefikia kwenye robo ya tatu mwaka 2024 inayozungumzia kitabu cha Marko, na hakika tuko tunabarikiwa siku baada ya siku. Na leo sasa ni juma ya nane. Somo la nane linazungumzia kuwafundisha wanafunzi sehemu ya pili. Kuwafundisha wanafunzi sehemu ya pili. Ni hapo ndipo tuko kwenye juma hii, na mafundisho ya juma hii yatapatikana kwenye Marko sura yake ni ya 10. Ni pale ndipo tutakuwa Marko sura yake ni ya 10 na Mwanzo sura ya kwanza 27, Mwanzo sura ya pili 24, Wagalatia 4:1-2, Warumi 6:1-11, Isaya 11:1 hadi 16. Kwa hivyo mpendwa, nakusihi ikupendeze kuadhimu ndani ya moyo wako kuwa tayari kusikia mafundisho haya, namna gani Yesu aliandaa wanafunzi wake kwenye sehemu sasa ya pili, na yale kujiandaa huko kuna tuhusu sisi wenyewe pia kwenye karne hii. Basi tumkaribishe Roho Mtakatifu. Asante mpendwa mtazamaji na msikilizaji, fungu la kukariri ni kwenye Injili ya Yesu Kristo jinsi ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko kwenye sura yake ni ya 10 mstari wa 45. Marko 10:45 inakuja ikisema, hata mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa maisha yake kama fidia ya watu wengi. Hivi ni jambo la muhimu hapa kuelewa mimi kama mwanafunzi wa Yesu wa karne hii ya 21 na wewe pia tujue kwamba kwanza, mojawapo ya mafundisho ambayo Yesu anatolea, tujue ya kwamba tunapoitwa kuwa wanafunzi wake hatuitwi kutafuta watu watutumikie. Badala yake sisi tungalikuwa watumishi wa watu wengine, na hiyo ndio maana hata wanatuita watumishi. Wewe ni mtumishi na mimi ni mtumishi, na hakikisha kwamba hakika wewe umekuwa pia mtumishi na mimi nimekuwa mtumishi. Unaposoma kwenye kitabu kile cha Marko utaona kwamba juma hii kwenye lesoni inatuonyesha kwamba juma hii tutakuwa kwenye Marko sura ya 10, ni pale ndipo tutaweka mkazo. Hivi kuwafundisha wanafunzi sehemu ya kwanza ilikuwa kuanzia sura ya 8 na 9, lakini leo tuko kwenye sura ya 10, na hapo tunaona nusu ya sura ya 10 imewekwa wakfu kwa ajili ya kujibia kwa maswali ya muhimu ambayo Yesu alikuwa anajibia kuwafundisha wanafunzi wake ili kwamba wapate mafundisho ya maana. Na kila mtu unaweza kuelewa ya kwamba watu wengi walikuwa wakitamani ujio wa Yesu, lakini sio wote waliojua maana ya ujio wake. Wengine walidhani atakapokuja anapindua utawala wa Rumi, lakini yeye alikuja kwa ajili ya kwenda msalabani, na ni vile ndio ni yale ndio tunayosoma katika sura hii ya 10. Na sasa Yesu alipoona hivyo, alipokaribia huko Yerusalemu, Yesu akawaagiza wanafunzi wake kuhusu jinsi raia wa ufalme wanapaswa kuishi na jinsi wanapaswa kufikiri. Na hapo alilenga kuwafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuongoza kanisa ambalo alikuwa na imani ya kwamba litaanzishwa hivi karibuni. Na akaanza kuandaa akijua kwamba wanafunzi, mtu kuitwa mwanafunzi ni lazima ajue namna gani atakavyomhudumia. Okay? Akawafundisha kuhusu huduma, kuhusu uvumilivu. Mwanafunzi wa Yesu ni lazima awe mvumilivu, ni lazima ajae na upendo. Hivyo Wafarisayo walipokuja wakauliza maswali mengine pia. Kwa hivyo Yesu akawatolea maelekezo kuhusu ndoa. Hapo unaona swala la talaka, Marko 10:1 hadi 12. Akawatolea pia maelekezo ama mafundisho kuhusu utoto, Marko 10:13 hadi 16. Akawatolea maelekezo juu ya vipaumbele kwenye Marko 10:17 hadi 31, na maelekezo kuhusu uongozi, kwa sababu mwanafunzi ni mwongozi. Hata kama ni lazima ajifanye kuwa mtume, lakini ni mwongozi katika utume wake. Aha. Kwa hivyo anafundisha pia, anatoa maelekezo juu ya utume wenyewe kwenye Marko 10:16 hadi 52. Kwa hivyo nakusihi mpendwa, Kujiunga pamoja nasi kwenye somo la dimanche, le plan de Dieu pour le mariage, lundi, Jésus et les enfants, mardi, le meilleur investissement, mercredi, pouvez-vous boire la coupe que je dois boire, jeudi, que veux-tu que je fasse, na tutatoa hata historia ya utume. Lakini unaweza kuelewa pamoja nami ya kwamba mafundisho haya aliyatolea wanafunzi kumesha karibia miaka 2000, lakini ni ya muhimu hata kwangu mimi leo. Mimi mwanafunzi wa leo ni lazima niyaelewe vizuri, niyaweke maanani. Je, ni kusudi lako? Tuombe. Baba Mtakatifu, asante kwa mafundisho ambayo unatutolea hata leo ya kuhusu wanafunzi. Maana yake nini? Tufundishe tuyaelewe na tuyaweke maanani ili tufanye kazi yako jinsi inavyotupasa katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, usikose kusubscribe, kulike na kushare.